Hivi bifu lako na nani na Steve lilishaga?
Da, sasa mimi sijawahi kuwa na bifu na Steve.
We si mlitupiana maneno kwamba yeye akasema yeye anaishi kwake, wewe umepanga.
Yeah, ni kweli lakini ilikuwa ni kama tu changamsha changamsha, lakini the end of the day naona jamaa ali take like serious.
Ah.
So ikaishaga tu hivyo, na tangu pale sikuwahi kuongea naye tena. Lakini wakati ule mchongo unafanyika ulikuwa ni upo kwenye process umepangwa.
Umepangwa.
Baada ya pale likawa bifu la kweli sasa. Yeye akanibeba hivyo.
Ah, yani mlipanga kutengeneza kitu fulani, yeye akabeba hivyo.
Ah.
Ah, hiyo si unajua kidogo dishi.
Ah.
Usije ukawa ulikuwa unamwambia vitu ambavyo unakuta vinaenda moja kwa moja kwake.
Vinamchoma.
Sijui mwenyewe alikuwa anachukuliaje kwa sababu mimi Steve ni mtu ambaye amenisupport sana. Kwa sikuwahi kuzinguana naye. Sasa sijui yeye alichukuliaje hiyo.
Na uliingia live nakumbuka kwenye YouTube yako ukasema pale maneno akamwingia, akaanza kukurudishia kwamba yeye ndo alikufungulia YouTube kwa mara ya kwanza.
Sasa hiyo alijiongeza, akunifungulia, unasikia? Akunifungulia YouTube kwa mara ya kwanza, ila ilikuwa ni kwamba na YouTube yangu. Kwa nikaenda Buza, alikuwa anakaa Buza.
Yeah.
Na still bado anakaa huko. Nikaenda akanielekeza, akanipa wataalamu na nini hivi na hivi, nikamwambia ah, sasa shukrani sana. Lakini pia kuna kitu anashindwa kukizungumza Steve. Alafu ndo kitu ambacho mimi naye tunakwazana siku zote.
Yeah.
Mimi nimeanza kuita 2016 kwenda 2017.
2016 kwenda 2017, yeah.
Yeah, Instagram wakati huo clip ndo zina trend sana Instagram tu.
Yeah.
Wakina Jaymondi wanaruka ukuta kipindi kile. So Steve akawa anahitaji afanye pia kwenye Instagram aonekane acheze clip na nini, kwa sababu Instagram ulikuwa unajulikana, lakini ukija kwenye YouTube kujulikana ni ngumu, na alikuwa na viewers wengi sana kuliko hata waliokuwa nao sasa hivi.
Hey. Inajulikana, yeah. Ngumu.
Alikuwa na viewers mpaka milioni sijui 50 20, lakini viewers zenyewe zilikuwa ni zile za sambo.
Yeah. Sambo, ah.
Wanapata viewers wa India na nini vitu kama hivyo.
Yeah.
Okay.
So ilipofika time anataka kujulikana kawaida, nani ana trend ambaye anaona anamudu. Kwa akaangalia dogo dogo, akaniona mimi, akanicheki, bwana njoo nitakupa hela na hivi na hivi. Kweli nikaenda, kwa wakati ule alinipa kama 30,000.
30,000.
Yeah, ilikuwa ni hela nyingi sana kwangu.
Hela nyingi, yeah, yeah.
Yes, yes.
Sana sana.
Yeah.
So nikasema ah, huyu jamaa mbona hajulikani, alafu mimi najulikana, alafu yeye ana hela hii imekaaje hii?
Yeah.
Nikaona okay. Hebu nielekeze mchongo unakaaje. Basi jamaa akanielekeza na kwa hivi na kwa hivi. Ah, okay. Lakini sisi tunadili na viewers wa India hivyo na hivyo, tunaweka sambo picha kama zinakuwa za nude fulani hivi.
India, yeah.
Ah, okay.
Akasema okay, yeah. Safi. So nilipoanza kuufanya, nikafanya mara 18 yake yeye alivyofanya. Kwa akaanza sasa, unajua muda mwingine unaweza ukamfundisha mtu kitu afu akafanya zaidi yako afu sasa kuna watu wanele roho inawauma.
Ah. Akawa zaidi, yeah.
So still si ilimuuma, si ilikuwa vipi?
Inauma, yeah.
Na unajua hizi mpishano mimi na yeye sio mara ya kwanza hii.
Yeah.
Yeah, sio mara ya kwanza. Kuna mara tulipishana, lakini ikawa tu hizo sababu yule ni mtu mzima, unajua anaondoka miaka karibia 40. Alafu mimi ndo kwanza nina 23, kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Yeah. Hivi ni wivu wa maendeleo nyie basi mnavimbiana au nani mnaoneshana uzaidi kwamba mimi nina pesa yeye ana nini, au inakuwaje? Kabifu kenu kako kwenye pesa, kwenye maendeleo au kwenye kazi ambazo mnafanya?
Hatuna bifu. Hatuna bifu. That's why nilikueleza kwamba hata hapo mwanzo tulikuwa tumepanga tu bwana tuende hivi, watu tuondoke nalo hilo. Sio, unaelewa? Lakini baada ya kuondoka nalo sasa sijui nilikuwa nagusa kwenye mshono nikimgongea yule. Mtu akamaindi kweli.
Mmoja akachukua serious.
Sasa simu zinaita lakini amuongei
Kwa sababu atupigiani simu.
For sure.
Na ilikuwa haipiti wiki tunasema, oh vipi? Imeenda unajua zile.
kwa muongei kweli kabisa.
Baada hilo ile sakata ndo ikawa bifu kweli sasa. Kwa hata ukiniuliza bifu ni la nini sijui na kuelezea nini.
Ah.
Na kaka yako.
Anasema wewe umepanga, yeye anaishi kwake Buza.
Ni kweli mimi nimepanga, lakini sehemu ambayo nimepanga kodi yangu ya mwezi nanunua hapo kwake.
Ah, unanunua pale kwake Buza.
Kama sio mwezi miezi miwili mimi napanunua kwake.
Ila bwana kamveo bana mako ikwe. Mimi nakukubali amenyoka.
Ndio maana mnazinguana nakwambia.
No, amenyoka.
Ah, yeye nasema ndio maana kuna mmoja lazima ajisikie vibaya. Kuna kitu namuelewa.
Kweli. Na Steve alikazia kweli kweli. Mimi naishi kwangu, yeye amepanga.
Unaishi kwako wapi? Hebu eleza wapi?
Sibuza.
Sasa
Lakini si ni kwake, Vevo, si ni kwake.
ni kweli ni kwako, lakini sasa ukisema unaishi kwako Buza, listen, mimi nataka nikuonyeshe kitu. Mimi nina eka moja Kinyerezi.
Okay.
Wakati wao wanasema unaishi kwako Buza.
Mambo kwa ushahidi bana, Vevo anamuonesha moja kwa moja ndugu yangu hapa, eka moja hii. Eka moja ni kubwa sana.
Hii ni nyumba ambazo tunazijenga, lakini pia nikuonyeshe na makaratasi.
Yaani mambo kwa ushahidi. Yaani kuna makaratasi na kuna nyumba anazijenga.
Mradi unaendelea hapa.
Unaende.
Unaliona hii eneo linaanzia hapa.
Hapa
Linaenda huku kote, linaenda kule juu. Ile eneo unaliona open mpaka kule juu.
Umeona?
So mimi na eka moja.
Eka moja.
Kubwa sana.
Yeye anasema ana nyumba, una nyumba Buza.
Ndugu yangu umeliona kabisa.
Eneo kubwa. Nimeliona. Oe, afu mradi design kama unaendelea.
Kabisa.
Nakumbuka kuna shida iliwahi kunikuta wakati nafika Switzerland. Nafika Switzerland nilikuwa sijui Kiingereza. Kwa hiyo changamoto ilionikuta ni kwamba wakati naingia pale, huko ukishafanywa interview, ukifika kule tena unafanywa interview nyingine, ndio unagongea muhuri unaingia kwenye nchi. Sasa wakati nafika, yule anayenioji pale ananioji kwa Kiingereza, yale yapateni ya kurudishwa yale.
Yeah.
Sasa mimi nikawa sielewi bwana, kwa sababu anavyoongea unajua yani, nikamwambia naambiwa naiona kabisa Ulaya hii hapa. Alafu naambiwa narudishwa nyumbani Tanzania, na sababu kubwa ilikuwa ni kwamba sijui Kiingereza, kujieleza na nini. Unajua unaweza ukawa unajua lakini tunajua kwa uchache, unajua zile za shule zetu hizi za Kayumba.
Yeah, of course nini kimekwenda kimerudi.
Kwa wale jamaa pale, akaja askari mmoja akanichukua akaniingiza kwenye chumba fulani, akawa ananiuliza sasa. Kwa wale wa kule wanakuwa wanakuuliza haraka haraka kwa sababu mpo kwenye foreni. Kwa ukiingizwa huko kwenye chumba huku na hatihati urudishwe, ukiweza kujieleza unabaki.
Foreign, yeah.
Nikamwambia, nikamuonyesha kwanza followers. Alafu jamaa akanambia nini umekuja kufanya huko? Nikajaribu kumweleza lakini nilikuwa bado siwezi.
Huwezi, yeah.
Akanambia nionyeshe benki account, yani alitaka statement, yani mapato yangu yale. Uzuri nilikuwa nina simu yangu ina benki, kwa hiyo nikafungua, nikamuonyesha, nikamwambia na kiasi hichi cha benki. Akaniambia okay. Akaondoka. Aliporudi akarudi na passport yangu. Kisha akanitoa kwenye mlango wa nyuma. Hicho ndo kilichonisaidia. Ni benki tu, la sivyo ningerudi. Kwa hiyo kuanzia hapo nikasema kuna umuhimu mkubwa wa kujifunza Kiingereza kiukweli.
Wa kujifunza, ehe.
Kwa hiyo nikaanza kujifunza na niko najifunza bado mpaka sasa hivi.
BongoZone Media, tunazungumza na dunia.